Eh.
Hii.
Eh.
Ehe. Sasa humu mna vitu unga mweupe mweupe huu. Huu unawafanya wale kwa ajili ya misukule yangu ile.
Ah.
Au misukule ya bibi ya kwangu mimi na bibi yangu.
Ah. Ah, kuona wapaka hiyo.
Ehe.
Da.
Kwa hiyo nawapaka hii misukule.
Oh.
Kila sehemu kwanza nitapita, nitaweka hii dawa.
Ah, kwa hiyo utammwagia hiyo hapo.
Ehe, kila nyumba na orodha ambayo iko kwenye majina humu.
Madam, nataka kutuambia huu ndio uchawi wenyewe manake.
Huu ndio kila kitu.
Kwa bila hicho manake huwezi ukapaa, huwezi ukafanya chochote.
Ah, hiki huwezi kufanya chochote.
Alafu na hiki kingine hiki naona kama hiki kama kikobe sijui.
Hiki ngoja nikuoneshe. Na mambo mengi. Kuna vitu vingi sana hapa.
Ah, ese.
Hiki.
Eh.
Umekiona hiki?
Eh.
Hiki.
Kwa
Hiki unavyokiona kwa mtazamo wako hiki, ndugu mtazamaji, ni kitu kama kidogodogo hivi, lakini kina mambo mengi.
Kwa hicho kazi yake nacho.
Hiki hapa kazi yake, kwa mfano kama mimi bibi yangu alivyonifundishaga ni kuja kushangaa, lakini sasa hivi ninajua kila kitu.
Eh. Eh. Eh.
Hiki
Eh.
sisi hapa nyumbani kwetu tumezaliwa tuna mali nyingi sana.
Eh.
Mali za nini? Za mashamba.
Eh.
Ehe, za mashamba tunafuga fuga mifugo kama ng'ombe nini.
Eh.
Ehe, mapunda haya yapo.
Mm.
Lakini punda unajua kazi yake?
Mm.
Punda kazi yake ni kulima shambani, lakini sisi hatulimishi punda.
Mm.
Punda wetu sisi wanaishi kifahari sana. Unaona hiki ninaweza kukifanya kikawa ni kikubwa kikubwa, alafu naweza nikabeba maelfu ya watu.
Eh. Eh. Na hicho hebu kigeuze hivi kidogo, mimi naogopa hata kushika.
Hiki umekiona eh?
Ah, ni kama kitufe cha duara.
Naweza nikabeba yani maelfu ya watu.
Kinafunguka hapo kilipo.
Kinafunguka, kinafunguka, kinafunguka kabisa hiki.
Hebu fungua kwanza tukione.
Umeona?
Du. Kwa hicho
Hapo unaweza ukaona kama hamna kitu, lakini kikishaanza kufanya kazi kinakuwa kikubwa zaidi hapa.
eh. Kwa hiyo kiwa kikubwa maana yake ndo unakifunga. Naona kama humo maana yake ndo mnasafiri humo.
Ah, humu mimi sikai. Humu wanakaa wahusika ambao mimi nataka kanifanyie kazi.
Eh.
Ambao mimi nataka kanifanyie kazi.
Ah. Du.
Kwa hiyo ina maana nikishawajaza humu wao hawajui kama wako humu.
Eh.
Ndio maana unakuta
Na labda sasa kwa upande wa kuwachukua sasa hao watu, kwa mfano kama mimi ndo umekuja labda nyumbani nataka unichukue afu niweke humo, labda mnatumia kitu gani?
tunachotumia sisi ni hiki hapo.
Mm.
Umeona kwanza hii chupa hii.
Eh.
Hii chupa hii umeiona?
Hebu igeuze kwa hivi. Hii mbona kama chupa ya kawaida tu hii.
Hii ni chupa kama ni chupa ya kawaida, lakini pia ina mambo mengi.
Ehe.
Umeona humu ndani kama kuna kitu humu ndani.
Ehe, hilo karatasi.
Hii karatasi, lakini hii sio karatasi tu ambalo limekaa tu, wala hii chupa sio kwamba haina kazi.
Eh. Eh.
Ina kazi.
Eh.
Ehe. Kwenye hili karatasi kuna orodha ya watu, majina ya watu.
Eh.
Ehe. Kwa hiyo ina maana hii karatasi kwanza kabla ya kuwapata hawa watu kuwafuata na wakaingia humu, lazima wahusike kwenye hii orodha ya kwenye hii karatasi.
Eh. Eh.
Yaani bila kuwaorodhesha majina yao na kuweka humu, ina maana hujawafunga.
Ah. Ah, unakuwa bado hujawafunga.
Yaani nitakiwa uweke orodha ya majina yao uweke humu. Unaona?
Ah, da.
Ehe. Alafu baada ya hapo ukishaweka humu unakuwa sasa umewafunga.
Mm. Eh.
Kwenda kuchukua, yani itakuwa ni rahisi kabisa. Unakuja unachukua hii. Umeona hii dawa?
Kwa humu kuna dawa.
Humu mna dawa. Kuna dawa iko humu. Umeiona?
Mtazamaji, hii hapa ndo anayotumia bwana. Mbona ni kama unga unga huu.
Yaani ni kitu ambacho kipo kama simple lakini kina kazi kubwa. Yaani hapa hamna kitu ambacho kina kazi nyepesi.
Kwa baada ya hapo labda hii hapa inakuwaje?
Baada ya hii,
Eh.
ndugu mtangazaji, nikichukua hii dawa baada ya kuweka orodha ya majina, ina maana naenda kwa kila mmoja.
Mm. Mm. Eh.
Nafika pale naweka tu kwanza mlangoni.
Mm. Eh.
Nikishaweka mlangoni hii dawa hii, naingia moja kwa moja ndani kwa muhusika.
Eh. Eh.
Yule muhusika ina maana kama atabaki pale ambaye nimemfuata, ataonekana kwa macho ya wale watamuona, lakini kwa macho yangu mimi niko naye tayari, nimeshampeleka kwenye kazi zangu.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, kwa
Ah, na baada ya hapo kuna eh.
baada ya hapo sasa ndo nitarudi Huku.
Ah, unawaweka humo.
Nitarudi huku nitachukua, kila mmoja ataingia humu. Na wakati huu hiki inakuwa ni yani dunia hii naweza nikabeba yote.
Kwa hiyo hicho da. Kwa hiyo hicho kinaweza ukapakia watu wangapi hicho?
Unachokiona hiki kwa ku naniliu kwa kuamua mwenyewe. Yaani tu niamue tu kwamba leo waje wangapi, 5,000, 10,000 na wengine wote wanaenda kulima mashamba.
Kwa hiyo wote wanaenda kulima mashamba. Da, aise. Na kuna kakitu kadogodogo hapa nimekaona.
Ehe, baada ya hapo sasa hao misukule hao na misukule hao, umeona? Umeona hii kama hii nyota kule, sio wale nilioenda kuwafuata. Kuna misukule sasa ambao sisi binafsi, kuna wale ambao wanajifanya wao ndio kila kitu kwenye maisha, tunawatumia sisi, tunawachukua, tunawachukua.
Ah, ndo unawatumia hao hapo.
Jamani, tukiwachukua tunawaua. Tukishawaua sio kwamba sijui nini amekufa afanyaje.
Na labda huo unga labda mnatengenezea nini labda?
Unga unga unatumika kwa mambo mengi. Unajua kuna mahospitalini humu tunaenda sana humu.
Ah.
Mahospitalini humu tunaenda sana. Kwa hiyo huu unga ni kwa kweli nitakiwa niseme, lakini kwa kweli siwezi kusema.
Da.
Ila ndo uelewe tu ndugu mtangazaji.
I say. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimeanza kuogopa kwa sababu binti ukimwangalia ni binti ambaye ni mzuri, lakini da, kwa vitu ambavyo anaelezea da, I say ni yani da, labda madam, labda sasa kwa wakati huu labda bibi yako labda hajawahi kumuhisi kwamba ni mchawi labda hapa mtaani.
Bibi yangu mimi alisema mjukuu wangu, yaani mimi wananihisi ni mchawi, lakini uchawi wangu mimi ndio ninao. Akaamua kunirithisha mimi, na baada ya kunirithisha mimi ndio hivi nakutana naye matatizo.
Na
Lakini kusema ukweli, uchawi hauna faida jamani, uchawi hauna faida hata kidogo. Licha ya kuwa tuna maeneo mashamba makubwa, mifugo, lakini hatufaidiki chochote.
kwa hiyo unavyolisishwa maana yake ndio unalisishwa kikapu kama hiki au?
Unalisisha kikapu kama hiki
Hebu kinyanyue hapo aone. Da.
kina mambo mengi kama hivi. Kina mambo mengi sana.
Ah, da.
Kuna mengi lakini mengine yatastahili.
Nice. Lakini wewe labda wewe kwa umri wako labda watu hawakutengi labda kwenye jamii labda kuhisi labda vibaya.
Kwanza kabla ya hapo, kabla ya kuyasikia hayo yote na kuyapata, nilipitia changamoto nyingi. Kipindi ninasoma niko mdogo mdogo shuleni. Nimepata changamoto nyingi sana, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapewa huo, nilikuwa najivunia. Lakini nilikuwa najua kama una faida, kumbe hauna faida.
Na huwa unajisikiaje labda pale mtu unapoenda kumkaba, unamkaba alafu asubuhi unaonana naye, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vibaya kwa sababu unajua hata hawa watumishi wa Bwana hao wachungaji nini watapita watatangaza neno, umeona? Lakini ni kitu ambacho mimi nilipewa bila kujua, ilitokea tu nikapewa. Yaani kwa kweli natamani hata itokee tu siku.
Na ni dawa gani ambayo huwa mnatumia mpaka inafanya labda mtu unapotea, utakuta mtu ametokea pap afu amepotea sharp?
Dawa ambayo tunaitumia. Dawa ambayo tunaitumia sisi ni hii.
Ah.
Hii ambayo iko humu.
Kwa hapo maana yake ni kwamba unaweza ukapotea, kwamba ukimwaga ukutani maana yake ni kwamba unapotea.
Ukimwaga tu ukutani pale unapotea faster.
Okay. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare, ili kuweza kujihakikishia kupata new updates ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde. Sasa tukiwa tunataka kwenda kuona hapa, lengo ni kwamba kujifunza jamani, sayansi hii kweli ipo au haipo. Sasa hapa tunachotaka dada ataenda kumwaga unga ukutani, alafu atapotelea hilo eneo, atapotelea kwenye hilo eneo, alafu tuone ambavyo wao wanapotea. Kwa hiyo dada yangu, nataka kuniambia hapo, ukisimama ukimwaga, maana yake hiyo dawa unaweza ukapotea.
Ni kweli naweza kupotea.
Mimi nataka upotee tuone, mtazamaji aone mnavyopoteaga.
Hamna shida, ila ndo asinifikirie vibaya kwa kweli, nakichukia sana hichi kitu. Jamani nipate msaada.
Sawa. Hebu tumia hiyo dawa yako, hebu tuone. Unapotelea wapi? Hapo hapo ulipokaa.
Hapa hapana potelea.
Sawa. Jamani, hapo tukio linalofuata twende tukaangalie kwa makini jamani. Dada anakwenda kupotea. Simama tu, simama hivi afu tuone unavyopotea hivi.
Jamani, uchawi upo. Uchawi umeandikwa hata kwenye Biblia. Uchawi kwa hapo maana yake tunamwaga ukutani, si ndio? Hapo anamwaga ile dawa jamani ya kupotea. Tuone sasa, je, kweli wao wanapotea au unakuwa ni uongo? Jamani hayupo. Jamani vitu kama vya maajabu aki. Sawa, sasa jamani uchawi upo. Hebu sasa tuone atakaa dakika ngapi ndo arudi.
Sasa hivi nimerudi.
Da. Aise, kwa hapo manake hapo kwa hapo manake ulipopotea ndo unazama kuzimu. Na ukienda labda huko kwa wakubwa labda unaenda kukutana nani labda.
Nikienda kwa wakubwa huko. Na kutana na machifu wale ambao wanajua uchawi vizuri kubwa wetu
Hivi ni kweli kwamba kuna wanasiasa wengine ni wachawi?
sana wapo.
Da, aise. Haya bwana dada, na umeolewa?
Kwa kweli sijabahatika kuolewa. Natamani sana ndoa ila sijabahatika kuolewa.
Na labda ni nini kinachozuia? Labda ni
Ni hizi skendo skendo tu. Unajua vijana wa siku hizi ukitaka kuolewa ukishapata mtu